Wiba, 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 wiba.
Kadika, wewe ni nani? Ina maana uliniambia niondoke nyumbani ili uweze kuingiza mara zako humu ndani, si ndio?
Dada tafadhali. Mimi sio malaya, umenifahamu eh? Tena ushike adabu yako. Tusizoeane ovyo.
Binti, una bahati sana. Alafu nakuonea huruma kwa sababu siwezi kubishana na maiti. Kadika, hiki nini sasa? Eh? Ina maana mimi nadharauliwa, natukanwa, nashushiwa thamani, alafu umekaa unaniangalia kwamba uweze toka mnasa vibao mwanamke labda.
Kwanza imekuwaje umekuja hapa kwangu bila taarifa yoyote? Na umepataje ujasiri wa kuja hapa wakati mimi nishakwambia kama uondoke uende nyumbani? Imekuwaje leo?
Kadika, ni sawa kwa kila kitu ambacho unaweza kukizungumza kwa sasa. Lakini kwa nini haukuwahi kuniambia kama una mwanamke? Licha ya yote tunakaa mpaka tunapanga mipango ya kwenda kumuoa mwanaume wangu. Haujawahi kuniambia kama una mwanamke. Haujawahi kuniambia kama una mahusiano. Nimefanya mambo mangapi kwa ajili yako? Nimeharibu vitu vingapi? Nimedharau watu wangapi kwa ajili ya kuheshimu mahusiano yako? Alafu leo yetu unaniambia kitu gani? Alafu pia haukuwahi kuniambia kwamba humu ndani siwezi kuja bila ridhaa yako wala bila kutoa taarifa. Kadika, ina maana sasa hivi nina mipaka humu ndani, si ndio?
Shemeji, mimi nadhani nilipokufikisha hapa panatosha. Nyumba yenyewe ile pale nyeupe.
Ah. Sawa, ile nyumba ni kubwa na ina vyumba vingi. Yeye anakaa chumba kipi pale?
Mkono wako wa kulia, chumba cha kwanza cha pili, gonga. Mimi naamini atakuwa mumo ndani, maana hana sehemu nyingine pa kwenda.
Oh, sawa. Kwa hiyo nikiingia tu mkono wa kulia chumba cha kwanza cha pili. Asante sana kwa msaada wako.
Aya, usinitaje.
Usijali.
Nisikilize. Sawa eh? Tena nisikilize kwa makini sana. Yaani cha kwanza naomba uniheshimu na tuheshimiane. Hichi chumba ni cha kwangu. Alafu huyo ambaye unamuona hapa muheshimu. Sawa eh? Hivi kwa mfano Kachumbari, ni mwanaume gani ambaye anaweza kustahamili kuwa na mtu kama wewe? Wewe unanishangaza sana. Kwani wewe si una mume wako wa ndoa? Eh? Kama una mume wako wa ndoa unaweza kuchepuka, je mimi ambaye sina mke? Au tumeoana mimi na wewe? Hebu jishikilie wewe. Mimi nadhani wewe una mume wako tena wa ndoa kabisa. Baki na mume wako, niache mimi na maisha yangu. Hivi kwa mfano umekaa kabisa umejiachia eti kwamba unakuja kuweka malengo na mimi, ikiwa unajua fika kwamba wewe una mume wako. Kwa hiyo mimi sina akili, sio? Eti kwamba mimi nikuwekee malengo mtu ambaye unamchiti mume wako. Mimi nani usije kunichiti? Mimi najua wazi kwamba itafikia siku hata mimi utakuja kunifanyia kama unavyomfanyia mume wako. Oya we, mimi nina akili nyingi sana. Kama imefikia hatua unataka kumpa mume wako sumu umuue, hivi nadhani mimi naweza kuwa na mwanamke kama wewe? Hebu toka kabla sijaamsha mashetani yangu mimi. Alafu siku nyingine ukinikuta niko na mwanamke wangu kipenzi, funga bakuli lako.
Kachumbari, ni nini kile unafanya? Yaani wewe uliniambia ni mwanafunzi mwenzako yule ambaye mmesoma wote. Kumbe ni mpenzi wako. Yaani vituko vyote ulivyokuwa unanifanyia, maneno yote ya kalaa kashfa ni kwa ajili ya mshamba yule. Yaani umeamua kunisaliti mimi mume wako wa ndoa kwa ajili ya mchepuko.
Hivi Kachumbari, unataka nini katika maisha yangu? Nimekupa kila kitu. Nimekuhudumia kama mke wangu, lakini kuiona thamani yangu umeamua kunivua nguo. Nimeamini kweli dunia ni uwanja wa fujo. Hivi nyi wanawake mnataka nini katika hii dunia? Eh? Yaani kila unachofanyiwa, yaani kila mnavyofanyiwa, lakini bado mnaona mriziki. Mnafanyiwa mazuri kibao, mnathaminiwa, mnalindwa heshima yenu, lakini mnashindwa kuitunza heshima yenu. Sasa sikia nikwambie, mimi ni Gamba, ni mume wako ambaye nimekuoa kwa ndoa, lakini leo umeamua kuivunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Ni sawa na ule msemo unaosema kwamba mwanamke mjinga ndiyo atakayevunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Kachumbari, mimi leo naondoka, lakini sitaki kukuona katika maisha yangu. Sitaki uje nyumbani kwangu. Na maanisha kuanzia leo mimi na wewe si mke na mume.
Gamba.
Niache.
Kadika. Umefurahi sasa, si ndio?
Mbona leo kama nimekuwa na nuksi humu ndani?
Mkosi gani? Hiyo ndio faida ya umalaya wako huu ambao umeufanya, ndio hiyo faida yake.
Kwa hiyo mimi malaya, si ndio?
We malaya au ili jambo tulihitaji. Kwa hiyo ndio maana mimi nisipokuwepo wewe unakuwa una enjoy kwa sababu unajua kuna moja na mbili utaingiza mademu. Si ndio?
Hebu tuachane nao bwana.
Tuachane nayo kivipi? Yaani mimi naona kabisa picha nimeendelea hapa, mtu ameniletea mapicha picha tuachane nayo. Mimi nakuelewa wewe.
Lakini si nimwache mbele yako jamani.
Hebu jifundishe kujiheshimu kwanza alafu ndio uje uongee na mimi. Mpumbavu nini?
Sasa unakwenda wapi?
Niende wapi? Niende wapi unapotaka?
Lakini wewe umeona kabisa mimi jinsi nilivyomjibu. Mimi simtaki bwana, sio amekuja kuchukua mume wake hapo bwana wewe.
Umtaki kivipi? Ni mtu ambaye ulishapanga mpaka kumpa mume wake sumu.
Wewe usitaki kunichanganya, sawa? Usitaki kuchanganya. Yaani ndio mwanamke wangu wa maisha. Tafadhali tulia tuishi. Sawa eh? Usitaki kuharibu akili yangu. Nimemwacha mtu mbele yako. Wewe
upunguze kunichiti. Kama unataka mimi niwe mwanamke wako wa maisha, unipunguze kunichiti. Mimi mwenyewe na moyo.
Hayo ndio ya kuzungumza. Sawa eh? Kwanza mimi sikupendi. Basi yaishe.
Acha tu kunidanganya.
Kinyamkela genda genda kumwenu genda kinyamkela u genda genda kumwenu genda kinyamkela genda genda kumwenu genda kinyamkela u genda genda kumwenu genda kinyamkela genda genda kumwenu genda.
Sio mgeni wa huu mkoba.
Ndio. Na huo mkoba wewe umewezaje kuuita? Au wewe ni kati ya wale watu ambao kila siku wanaonisumbua?
Asharara. Huu mkoba ni wa kwenu. Huu mkoba ni mali yenu toka enzi na enzi. Waliumiliki wenzio wametangulia mbele ya haki. Sasa hivi ni wakati wako, na mkoba umekuchagua wewe Zumba. Unatakiwa umiliki huu.
Mimi hao nishawaambia yani. Huo mkoba mimi siuhitaji kabisa yani. Yaani kila siku umekuwa tu wanang'ang'aniza, kila siku wanang'ang'aniza tu niuchukue niuchukue, wakati nishawaambia mkoba mimi siuhitaji.
Asharara. Huu mkoba ndo umebeba hatima ya maisha yako. Ili umchague mwingine lazima wewe ufe. Chochote utachokishika hakitafanikiwa bila wewe kumiliki huu mkoba. Uzuri wa maisha yako utausikia tu kama utaudharau huu mkoba. Najua umetoka wapi na huko ulichokiacha unakijua wewe mwenyewe. Suluhisho la hilo ni huu mkoba. Na hata huyu rafiki yako, ili aondokane na hiyo adhabu aliyokuwa nayo, basi lazima wewe uchukue huu mkoba. Najua ni ngumu kuamini, lakini leo utaamini nguvu ya huu mkoba. Uchukue huu mkoba, nuia kwa sababu ya kumtoa rafiki yako hilo begi, alafu utaona kitachotokea. Chukua huu mkoba. Hakikisha unakuwa na imani ya ukweli na hicho unachotaka kukifanya. Chukua mkoba. Zumba, chukua bwana.
Chukua.
Nuia. Toa hilo begi. Asharara.
Kwa hiyo hata dada yangu naweza pia nikaenda nikamsaidia.
Unaweza ukaenda kumsaidia na dada yako pia. Ukifika nuia kama ulivyofanya hapa, na dada yako atapona. Huo mkoba ni wa kwako na ni mali yako. Ukifuata vile mkoba unavyohitaji, kila kitu kitakuwa kiko sawa katika maisha yako. Maisha yako yatakaa sawa, hayatakuwa na mazingzong kama mwanzo. Na pia nitakuelekeza nini cha kufanya ili uweze kuutumia huo mkoba vizuri. Tumeelewana? Kinyamkela genda genda kumwenu, genda kinyamkela o, genda genda kumwenu, genda kinyamkela genda genda kumwenu, genda.
Zumba, hizo ndizo dawa za kumtibia dada yako.
Wapi?
Mlangoni kwake. Pole wifi yangu.
Mwiba, mwiba. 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 Mwiba.
Dada. Uko sawa?
Wifi, umepona? Nilikwambia utapona.
Afu dada, mimi naomba uniambie ukweli. Maana Maoka amenitokea na kaniambia kwamba amekupa adhabu. Na hiyo adhabu aliyokupa ni kwa sababu unataka kuchukua mkoba. Aliyekuwa wewe sio mchaguliwa. Sasa hapa kuna ukweli gani? Na mbona nimekuja hapa nimekuta katika zile nguo. Yaani una zile nguo. Yaani hebu niambie ukweli ili mradi nipate kuelewa kuna nini ambacho kinaendelea.
Naomba nisamehe sana kakaangu. Ni tamaa tu. Nikushawishika tu. Ni kweli na mimi nilikuwa na uhitaji wa mkoba. Tena kwa manufaa yangu binafsi. Lakini naombeni mnisamehe. Sitajihusisha tena na hivyo vitu. Nimeona madhara yake.
Sasa dada, kama na wewe ulikuwa unahitaji huo mkoba, kwa nini uniambie mimi ni ukubali mkoba aliyakuwa wewe huo mkoba unauhitaji? Sasa kama ungekuwa unahitaji mkoba, si ungesema tu? Na nilishakwambia kwamba dada, mimi sitaki mkoba, wewe uchukue. Kwa nini usingeuchukua sasa?
Zumba, sio rahisi kukwambia. Haikuwa rahisi. Naombeni tu mnisamehe. Nisamehe ndugu yangu.
Mwiba, mwiba. Mwiba, mwiba. Mwiba, mwiba. Mwiba, mwiba. Mwiba, mwiba. Mwiba, mwiba. Mwiba,